Sema
Anasema nini?
ati kuna unaona huyu msichana kuna malaika ni kama ndio amesimamisha ndoto yake.
Mm, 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 mm,
Si siri, si bure.
mm.
Ati kuna nyinyi hamwezi ona.
Unaona Mungu nimejua tu si bure.
Nyinyi
Nilikuwa najua kuna kitu na Mungu tumemwomba tu saa hii na ametujibu hiyo maombi. Mpaka anatujibu. Ai. Sasa shida ni nini?
Ati si bure.
Kwa nini amesimamisha nini ndoto zake?
Guys, yes guys, don't forget it's me again, Shon mwenyewe the DCI. Niko harakati ya kwenda kuona ile familia na nimetoka huko pale wanakuanga, na najua nikiwakosa pale hapa siwezi wakosa. Guys, don't forget to like, share and subscribe, ndio pia mambo Mungu aweze kutuwezesha kwa mambo yote. Nimefika hapa, wako tu hapa, hawa najua hawaendangi mbali. Umeona venye tunang'ang'ana na hii vita. Tuendeleeni. Naona wako tu hapa, nilijua hapo hawezi kosekana. Sahau kusubscribe, share, msisahau.
Habari ya Shon?
Mzuri sana.
Mm.
Nyinyi yani mkikosekananga kwa nyumba ni hapa.
Leo nimesikia, nimeonelea tu nipitie hapa after ile power tulipata jana ya kuvunja ile madhabahu ya jana. Nilisikia tu roho yangu inaniambia nikuje hapa na imenivuta sana. Sijui hata nilikuwa naona ni kama naweza ona hata huyu bwana yangu leo kwa sababu ya ile kazi tulifanya jana, lakini tu ni maombi tu tukingojea tu.
Maombi ndio ya maana. Unajua kila kitu ina maombi ndio inatusaidia kwa kila kitu.
Eh,
So mmesema mkasema mkuje hapa nione kama
tukae kae ndo tuende tu, tukitoka hapa tu tunaenda kulala. Eh. Mm.
Yaani na nyinyi hamuogopangi.
Sasa tulikaa hapa miezi mingi sana, tushapazoea sana.
Hadi hawa wasichana.
Hatuogopani. No, alishazoea. Sisi tulikuwa tunalala hapa saa zingine kama hakunyeshi tunakuja kulala hapa. Sasa tushapazoea. Mm.
Pia nyinyi mko na roho. Na hii giza yote mko tu hapo. Msichande, mambo. Msichana kadogo, habari? Nimetulia tu. Unajua lazima, unajua semanga nikikuja kuona wasichana na kuwaona siwezi kuja mkono tupu, shikeni.
Asante sana Aki.
Meleta kitu hapo.
Mm.
At least wafurahie furahie kidogo. Ni kitu tu kidogo iko hapo.
Ai, nimeletewa kakeki my baby. Kai. Mm. Kai, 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 kai.
At least najua huwezi jua, najua unaweza kaa hivi maybe wako na njaa. Najua wasichana nilirealize washazoea njaa hadi wasemangi.
Walizoea. Mpaka wasimame. Kweli yake walizoea njaa. Kwa nasema ikipatikana sawa, isipopatikana tunangojea the next day.
Tunangojea mambo ya Mungu.
Mm.
Ai, na anapiga bite kubwa.
Oh my baby, ulikuwa unasikia njaa hivyo sana?
Wape wafurahie hapo.
Ai,
Unajua ukishakuwa DCI mambo ya Mungu ni mengi.
kweli.
Nasema hii kidogo yenye mimi napata, heri nilete mjienjoy enjoy.
Kuleni, kuleni, kuleni.
Sasa jana mlilala aje?
Tulilala vizuri. Msichana wangu alisema aliota tena, lakini leo asubuhi ameniambia akumbuki. Sasa sijui hiyo inamaanisha nini.
Ati aliota na akumbuki.
Akumbuki kabisa. Tumejaribu kuomba tuone kama anaweza kukumbuka, lakini akumbuki kabisa, hata kidogo akumbuki ni wapi alikuwa anatuko nafaa kwenda. Sijui kama hata hiyo ndoto ndo alionyeshwa mahali tunaenda ama, lakini anajua yeye aliota, lakini akumbuki ndoto yake.
Msichana uliota?
Lakini siwezi kumbuka.
Uliota nini? Sasa huwezi kumbuka kwa nini? Uliota nini?
Mi hata nilikuwa nadhani hata labda ni shetani labda ameanza kuingililia mahali, hataki tuone mahali tunafaa kwenda ndo tufanye hiyo kazi ya Mungu. Ndo maana nilikuwa naiendea.
Unajua yeye ndiye anaoneshwa. Sio kama jana aliota akaoneshwa.
Mm. Kwanza nilikuwa nakaa hivi nikasema, yani hata venye huo ulikuwa unatuambia ulitafsiri hiyo dream na kweli ilikuja ikakuwa hivyo. Hii ilikuwa mahali ya kwanza na ulisema ukweli ni yako, ukweli kuna kitu imefichwa. Unaona?
Yes, ndiye alikuwa anasema ameota hapo, ameota hapo.
Aki Mungu alikutumia. Hai.
Si bure yeye ana nini, yeye anaona, anaota peke yake. Pia wewe ukiwa hapo unatusaidia hiyo kututafsiria, inatusaidia sana.
Sasa msichana, kwa sasa nini ilifanyika umesahau kitu uliota? Hata huwezi kumbuka. Sasa na maybe ilikuwa ni mahali tuende pia leo.
Tulikuwa hata tumeamka leo tukijua leo tukushughulika. Namuuliza ananiambia hakumbuki kabisa. Na alilala usiku mzima mpaka leo aliamka asubuhi. Si kama hizo siku zingine analalanga anaamka katikati usiku. Ananiambia venye ameota ndio tusisahau. Tena analala this time amelala mpaka asubuhi.
Amelala mfululizo hivyo.
Mfululizo, sijui kama ni kuchoka. Labda ni kuchoka.
Msichande. Sasa tutafanya namna gani? Najua sasa wewe ndio unatudirectingi, wewe ndio unaona hizo ndoto. Mungu ananitumia na tafsiri, tunajua ni nini inafaa tufanye. Sasa ni shetani mgani huyo anaziba nini yako?
Mimi nataka kupata bwana yangu arudi. Namtaka sana arudi. Kama anaweza rudi, Mungu tafadhali tengeneza hiyo njia. Kama ni mtoto wangu kuota hizo ndoto tuweze kujua mahali tunafaa kuenda, tafadhali.
Sasa kamsichana
Shetani asipate njia ya
asipate. Unajua sasa shetani anapata njia kama yeye anajua anatuzuia, sasa hatuwezi jua. Itabaki tunakaa tu tumezubaa. Inakaa sasa tu huwezi jua, maybe sasa ndio maybe jana walinajua pia yeye shetani anaona kitu tunafanya. Na sasa anataka kutuumiza kabisa. Unaona? Kwa sababu anajua bwana yako lazima arudi. Sasa hizi ni mambo gani sasa hii Mungu?
Tukianza hii vita sikuwa nadhani inaweza kuwa ngumu hivi. Nilikuwa nadhani mlango venye imefunguliwa ya sikuona imefunguliwa mara moja. Tutakuwa tu tunaonyeshwa, tunaenda tunaomba kama ni kuomba, tunafunguliwa mahali pamoja mpaka hizo mahali nne ama zote zipatikane. Sasa hii kama imeanza hivi sasa ati anaweza sahau ndoto, sasa itakuwaje?
Unajua inaweza kuwa
Unaona shida inaweza kuwa ni nini?
Unajua mara mingi inaweza kuwa maybe Mungu anastopisha ama ni shetani. Lakini kama ni shetani tunaikemea sahi katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Kwa sababu inafaa tupate bwana yako, yani baba yao apatikane.
Ukweli.
Unapata? Na yeye ndio amechaguliwa atuoneshe. Yeye ndiye anaota, tunajua ni nini inaendelea hapa.
Ukweli.
Na sasa kama amesahau, sasa hii leo tunafanya nini sasa haki Mungu kai?
Leo itabaki tu tuingie kwa maombi ndio kama ni shetani ashindwe.
Hii. Hebu mama itabaki atufungulie.
Kama ni Mungu atufungulie Tujue tu kweli shida ni gani. Ama inaweza kuwa labda ni dhambi tumefanya na hatujui.
Hebu kwanza kabla Mungu atusamee. Mungu atusamee.
Inaweza kuwa ni
Kama ni dhambi imefanyika ama ni kitu kitu imefanyika ndio ituzuie, Mungu atusamee.
Atusamehe kabisa.
Juu kila siku unajua mimi kama sasa mimi kama nimeshinda tu na maombi. Kuimba tu worship na kuomba. Kuimba tu worship mbili tatu na kuomba. Kwanza mama, kama kabla tuendelee, juu ndio tujue. Hebu kwanza imba, hebu jaribu imba hata ka worship hivi tu tukuze Mungu kidogo, niombe.
Acha hata tuimbe ile tulikuwa tunaimba kabla ukuje.
Hebu tuimbeni.
Let the Spirit of the Lord come down.
Amen. May the Spirit of the Lord come down. May the Spirit of the Lord from heaven come down. May the Spirit of the Lord come down.
May the Spirit of the Lord come down.
Amen. May the Spirit of the Lord come down. May the Spirit of the Lord from heaven come down. May the Spirit of the Lord
come down.
Tunasema ni asante Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo. Nakupa sifa na utukufu. Mungu, wewe ndio unatuwezesha kuona hata siku ya leo. Wewe ndio unazidi kutupatia nguvu na hekima. Wewe ndio unazidi kutuonesha njia yenye tupite. Wewe ndio steps zetu kila siku. Mungu, kwa siku ya leo nasema upewe sifa na utukufu. Mungu, siku ya leo tulikuwa tunajua kuna jambo ulikuwa umetuandalia. Lakini tumefika Mungu, hatujui kama ni wewe ama ni ibilisi shetani.
Kama ni wewe Mungu tunasema ni sawa, wewe ndio unajua ni kwa nini. Lakini kama ni ibilisi shetani tunamkemea katika jina la Yesu.
Ashindwe, kashindwe katika jina la Yesu.
Tunamkemea katika jina la Yesu. Tunamtupa kwenye moto wa kuzimu. Hiyo ndoto yenye anajaribu kufunga msichana asiweze kutuambia, amempotezea hiyo ndoto. Tunasema Mungu mrejeshe hiyo ndoto, tuweze kujua ni wapi tunafaa tuanze kuendelea na safari yetu Mungu, kwa sababu wakati huu hatujui tunafaa kuanza wapi, hatujui tunafaa tuende aje.
Amen. Ni wewe ndio mwelekezi.
Mungu wewe rejesha hiyo ndoto, mrejeshee msichana hiyo ndoto, mrejeshee aweze kutuelekeza, aweze kukumbuka ni ndoto gani hiyo aliota. Mungu najua tuko kwa hii mission, wewe ndio umenipea hii mission ya kusaidia baba yake. Mungu ninaomba wakati huu uweze kumrejeshea, mrejeshee, mrejeshee, mrejeshee. Mungu ninajua utairejesha na tutaweza kupata suluhu. Mungu mpaka tupate suluhisho ya kupata baba yao, kwa sababu najua baba yao ako mahali, na hiyo mahali lazima tutaenda na tutampata na tutamtoa. Katika jina lako Yesu naomba na kuamini, amen.
Amen.
Sasa mama, tumeomba. Sasa tutafanyaje? Tuendeni ama?
Itabidi tu sasa, kama leo hakuna mission, sasa tutafanyaje?
Sasa tujui
Tuombee tu leo kama ni kuota Mungu ataweza kumuonesha, tujue kama ni kesho tutaamkia hiyo kazi.
Tabidi sasa hii sijui. Sasa msichana, si hata Mungu kama ni Mungu si angekuonesha tu hata tujue sasa tunaanzia wapi yake.
Lakini hii pia inakuonyesha kwamba hii kazi si rahisi hivyo venye tunafikiria.
Si rahisi.
Tunafaa kujiweka kwa maombi sana, tujifunike kwa damu ya Yesu. Juu hii naona si kazi kidogo.
Kweli kweli.
Labda jana ilikuwa inakaa iko rahisi, inaonekana mbele itakuwa kazi nyingi sana.
Hii si kazi kidogo. Unajua hii jana, unajua jana ile pepo tumeikemea kabisa. Ikaishiwa nguvu.
Kisha nguvu mpaka ikaenda.
Ikaenda. Hata hadi baba yenyu nikasikia akiongea hapo kando. Akisema amefurahia sana venye nimewaingiza kwa hii mambo ya huduma. Pia nyinyi anaona roho yenu inaanza kumvuta karibu.
Nafurahi sana nikisikia kitu kama hiyo.
Yaani anaanza pia yeye hata yeye anafurahia.
Naona kuna hope. At least ukiniambia vitu kama hizo nasikia niko na hope kwa roho yangu. Naona nafurahia.
Lazima, lazima. Nyinyi msija sijui tutafanya.
Nafurahia sana.
Sasa nataka tuende. Ndio? Sijui tusimame tuendange.
Sean, msiondoke.
Ai.
Tunaenda aje? Twende tu nyumbani?
Mama, hebu ngoja. Nimesikia sauti.
Tena.
Ai.
Unasema aje?
Ngoja. Alo. Anthony.
Sean, nakwambia msiondoke.
Anthony. Mama. Sisi tunataka kuenda na nasikia sauti inaniambia tusiondoke.
Kama mission imeanza tena. Ama labda ni Mungu anatuambia. Unajua tumetoka kuomba, labda ni Mungu anatujibu.
Yaani tumeomba na nasikia sauti yake inasema tusiondoke.
Anatujibu. Huu ni Mungu anamtumia kutujibu.
Ai.
Basi tusiondoke mpaka tusikie.
Tusiondoke kwa nini?
Anasema aje?
Anasema tusiondoke. Sasa tusiondoke kwa nini?
Wewe usiondoke.
Sasa tukae hapa.
Ndio.
Unataka sasa tutakaa hapa kuna nini? Anthony.
Yes.
Mama. Anasema tusiondoke.
Tuambie, aseme ni nini ndio shida. Unajua ni vizuri tujue kama ni mission tunaenda kuanza saa hii, saa hii ama
Na simuoni, kwani yako wapi? Na simsikii. Sasa mama. Itabaki tukae hapa.
Tukae.
Tungoje tusikie ni ripoti gani anatuambia.
Sawa.
Bwana yeye, Bwana, Bwana, Bwana Mungu.
Haki tuambie tu kenye anatuambia.
Sasa anasema tusiondoke hapa.
Niambie akujibu, shida ni gani?
Mbona tusitoke hapa?
Wewe tu usitoke. Usiondoke hapa.
Nisiondoke hapa.
Yes.
Kuna kitu ama nini?
Kuna kitu.
Kitu gani?
Kuna kitu nitakwambia.
Kuna kitu anataka kuniambia?
Ndio.
Ai, mama anasema kuna kitu anataka kuniambia.
Ndio mimi naona tu kijiongelesha. Sasa sijui, lazima uniambie kenye anasema.
Nyinyi mtulie, anasema kuna kitu anataka kuniambia.
Anasema nini?
Sasa mimi sijui ni kitu gani hiyo. Mama. Sasa hii kwani Bwana Anthony, Bwana Anthony.
Mama sasa anasema kuna kitu anataka kuniambia.
Hebu atuambie ndo tujue kama mission inaendelea ama haiendelei yake.
Sasa ako wapi? Bwana Anthony.
Nini? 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 Kuna kitu unaona?
Eh.
Nini unaona?
Naona Bwana Anthony na mtu amesimama mbele yake.
Kitu tena inaongezeka. Ni nini inaendelea?
Na amevaa nguo ya nyeupe. Eh? Bwana Anthony.
Ndio.
Eh? Bwana Anthony.
Yes, sure.
Kwani leo umekuja na nani?
Ah, huyu ni msichana mwenye aliwasaidia. Yeye ndo alisimamisha ndoto ya msichana.
Ah. Ati amekuja na msichana mwenye alisimamisha ndoto ya huyu msichana.
Kai, kwa hivyo haikuwa bure. Haikuwa bure, hakuwa anakumbuka.
Sasa
Eh.
kwani kuna nini?
Sasa leo mngeenda mahali mtoto aliota, kulikuwa na kitu mbaya ingefanyika sana. Watu wengi, mapepo wengi sana walikuwa wamekusanyika hapo kukuja kuwamaliza nyinyi wote, wewe pamoja na familia yako.
Ati mapepo walikuwa wamekusanyika hapo.
Ndio.
Ni nini anasema?
Wamepanga kuja.
Ni nini
Ngoja wewe mama nyamaza, ndakuambia. Hata walikuwa wamekusanyika hapo wakuja tumalize na familia yako.
Ndio.
gani?
Sasa huyu ndio ametusimamisha.
Ndio.
Huyu ndio alisimamishia msichana ndoto.
Ndio, walisimamisha ndoto ili msiende huko, o maisha yenu ikuwe hatia.
Ah, ambapo maisha yetu ingekuwa hatarini.
Ndio.
Sasa hii. Aya. Kwani msichana ameenda wapi tena?
Ah, hiyo sikujali.
Sasa hiyo
Lakini nasema nimefurahia sana mkwenda huko.
eh.
Inafai kuwa mnafurahia na mkishukuru Mungu amkwenda huko. Hii hali mngekuwa saa hii, maisha yenu ingekuwa imeisha. Kungekuwa na kungenyesha leo damu zenu.
Wa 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 wa.
Aki, Sean, si tuambie ni nini inaendelea?
Mama.
Unajua
Ngoja, ngoja. Najua nyinyi hamsikii kitu mimi nasikia. Na tunasema leo kungenyesha damu yetu.
Ndio.
Walikuwa wametupangia.
Ndio.
Sasa kwani ni nini hiyo walikuwa wamepanga?
Walikuwa wamepanga kuwamaliza nyinyi kwa sababu ya jana kitu mlifanya.
So walikuwa wamepanga kutumaliza sisi kwa sababu kitu tulifanya jana.
Ndio.
Hizo mapepo zitashindwa katika jina la Yesu. Unajua
Waliona mtakuwa mmekaribia kunisaidia. Ndio.
Walikuwa wameona tumekaribia kukusaidia.
Ndio.
Sasa mama. Eh? Mama, eh? Mama. Eh? Unasikia?
Unajua mpaka nimeanza kushtuka sasa tena juu nasikia tu ukiongelesha mtu na mimi hata sielewi. Mapepo gani? Mapepo gani?
Unasikia kitu anasema?
Anasema nini?
Ati kuna unaona huyu msichana kuna malaika ni kama ndio amesimamisha ndoto yake. Si siri, si bure. Ati kuna ba nyinyi hamwezi ona. Sasa aye.
Unaona Mungu nimejua tu si bure.
Nyinyi
Nilikuwa najua kuna kitu na Mungu tumemwomba tu saa hii na ametujibu hiyo maombi. Mpaka anatujibu. Ai. Sasa shida ni nini?
Ati si bure.
Kwa nini amesimamisha nini ndoto zake?
Ati alisimamisha ndoto yake kwa sababu tungeenda ile mahali ilikuwa tuuliwe vibaya sana.
Gai, tungeenda mission tungekufa.
Saa hii hatungekuwa, walikuwa wamepanga na mashetani zingine mingi.
Ah, asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Isikuwe mashetani amechukua bwana yangu na wachukue pia mtoto wangu.
Bwana Anthony, sasa tutafanya namna gani?
Ndio. Hii mtaendelea mission hii kesho kwa sababu saa hii najua wamechanganyikiwa akili. Wanashindwa sasa mnaweza kuwa mmeenda wapi? Mungu naye ametusaidia.
So, ambapo wamechanganishiwa akili saa hii, ambapo hawajui tuko wapi, hawajui nini na hajui hata pale tuko.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
So wamechanganishwa akili, wanatungoja, lakini Mungu ametufungia sisi tusiende.
Ndio.
Aki Mungu ni mkubwa kai. Mama, unasikia? Eh? Ati hii Mungu alisimamishiwa ndoto, ndio huko pia hizo mapepo zimechanganikiwa wakati huu. Unaona? Venye walikuwa wamepanga watumalize, hawataweza.
Ai, asante Yesu.
Kwa sababu sasa hii akili yao imechanganikiwa.
Asante Yesu. Zichanganikiwe kabisa.
Hii ni maajabu. Hii ni maajabu.
Maajabu.
Sasa Bwana Anthony, Sasa tutafanya hebu sasa nini msichana atarudishiwa ndoto ama?
Ndio. Ndio, lakini si kwa sasa. Kwa sasa akiweza rudishiwa ndoto hii mtaenda. Ndio, lakini sitaki muende, sitaki muuliwe.
So atarudishiwa lakini si sahi.
Ndio.
Atarudishiwa ndoto lakini si sahi.
Ndio.
Juu akirudishiwa mimi nao mimi shua mimi nitaenda.
Ndio.
Lakini bora ni sauti ya Mungu nimesikia na nitasimamisha. Sitaenda. He, he. Mama, sasa sahi ningekuwa nalia.
Mungu anafanya maajabu.
We.
Mungu anaendelea kutenda. Hata saa ingine tunadhani hatendi, tuko nadhani ati ameziba, ni shetani ndio ameziba ni ndoto zake. Kumbe ilikuwa ni Mungu. Hata kitu mbaya ikifanyika, kumbe inakuanga imetuendea vizuri. Kuna mahali kwa Biblia inasemanga everything works for our good.
Kumbe Mungu
Na ili work for our good.
Ime work for our good. Ai, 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 ai.
Yaani siko yeye kosa kuota leo ama kosa kukumbuka ndoto yake. Imetusaidia hatujakufa.
Sisi hatujaenda tukaumia.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Sasa Bwana Anthony, tufanye namna gani?
Kwa sasa tu mkae hapa.
Tutulie tu.
Ndio.
Najua familia yako, so unawaona, mimi najua au najua hawaoni.
Ndio, lakini mimi nawaona.
Wametulia. Unaona vile mimi nang'ang'ana kila siku.
Ndio.
Hadi mimi nikiona watoto machozi hutoka. Lakini nasema lazima baba yao atarudi.
Ndio.
Mama.
Kuna kitu nasikia ikisonga hapa.
Ni paka. Unaona ile paka? Ni paka. Wewe paka. Kwenda. Kwenda kabisa.